Warembo wetu waliingia kambini tarehe 5, lakini kwenye ile kambi tulikuwa tuna challenges tofauti tofauti ambazo tulizitaja wakati wa press na wameweza kuzifanya, lakini pia kulikuwa kuna fast tracks ambazo zimeshafanyika na tayari tuna top 5 katika hizo fast track, lakini washindi wa hizo fast track watatajwa siku ya fainali. Pia warembo wetu walipata bahati na mwaliko wa heshima, walialikwa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulifika Dodoma. Nitume salamu zangu za shukurani kwa Mheshimiwa Spika na Waziri wa Wizara ya Tamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa kwa mwaliko wake. And mnavyoona pale wale washiriki wana joto, wanatamani kujua kilichokuwa kimeandaliwa kwa ajili ya yule mshindi, lakini
Katika kushika juhudi na kuungana na wenzetu kwa pamoja, sisi tutasimamia sekta ya burudani siku hiyo, na naomba niwahakikishie kwamba itakuwa ni nzuri. Tutakuwa na wasanii, tutakuwa na Ben Pol, tutakuwa na Barnaba, tutakuwa na bendi kutoka Straight Up Vibes inaitwa Straight Up Live ambayo imepiga na wasanii wengi wakubwa. Tutakuwa na lineup ya DJs kutoka Straight Up Vibes, DJs kama DJ Skadi, DJ Bike na wengineo. Kwa hiyo kiufupi na kwa ujumla sisi tumejiandaa vizuri kuhakikisha siku hiyo itaenda vizuri, na tungependa kuwakaribisha kwa wingi na muendelee kununua tiketi.
Tuliweza kuona urembo wetu kuanzia tarehe 5, episode ya kwanza walivyokuwa kambini, namna walivyofanyiwa press, walivyoingia kwenye ile kambi yao. Tuliweza kuona changamoto, challenge ambazo wamekutana nazo wakiwa kambini. Lakini weekend iliyopita siku ya Jumapili pia tulipata bahati ya kushuhudia kwenye TV zetu tulipokuwa tunamtafuta Miss Top Model pamoja na Miss Talent, na tuliweza kushuhudia warembo watano watano walioweza kushinda katika kila category. Kwa hiyo hiyo ni fursa pekee ya sisi ST Bongo kuendelea kuhakikisha kuipa heshima tasnia ya urembo nchini Tanzania. Na sio tu Tanzania, tunaweza tukaenda mbali zaidi ya hapa, kwa sababu kwetu hii tumeichukua kama a stepping stone. Ni kama hatua. Tumetoka hapa Miss Tanzania, you never know tomorrow tunaweza tukafanya Miss World, si ndio? Mengi yamezungumzwa.
Zawadi hiyo aina ya gari ambayo sitaitaja, tutaenda kuizindua pale na kuweza kuiona wote ili warembo waweze kuiona, ni na thamani ya milioni 40. Lakini haijaishia hapo. Huyu namba 1 Miss Tanzania 2022 namba 1 atapata na cash milioni 10. Kwa hiyo ni thamani ya milioni 50 zawadi. Nakumbuka nilisema kwamba zawadi itakuwa na thamani zaidi ya milioni 20. Kwa hiyo hiyo yote inadhihirisha kwamba kwa ile usemi wangu umekamilika kwamba zawadi na thamani ya zaidi ya milioni 20, na hapa sasa hivi tunazungumza milioni 50 thamani ya zawadi kwa mshindi wa Miss Tanzania 2022. Lakini kuna zawadi zingine nyingi ambazo zitatokea pale pale, zitaweza kugaiwa. Bila kusahau tunatoa shukrani kwa ndugu zetu Infinix ambao watatoa simu kuanzia mshindi wa kwanza hadi wa tano, na simu hizo ni 0X Pro, Note 11 pamoja na Hot 11 ambazo zitatolewa siku hiyo, mshindi wa kwanza mpaka wa tano. Lakini zawadi ziko zingine nyingi tu ambazo zitaweza kutolewa, tutapata surprise nyingi pale pale juani. Kwa hiyo naomba watu waendelee kutazama kupitia ST Bongo kuweza kujua zawadi zingine nyingi.